Yes, bana, big shout out sana kwa Edo fundi pikipiki almaarufu sana Bonge pale mjini NBC Bank, ambaye amesababisha nimefika pande za special au Majengo hapa kwa kina dada Beatrice ambapo kuna send off. Sio bana, huyu ni classmate wa Mazwi Secondary School mwaka 2015 ambapo leo wanamuaga hapa, familia yake kiujumla ndo wanamuaga kuelekea kwa mume wake. Nikusalimie kidogo, hongera sana kwa sherehe.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Rafaeli Daudi.
Rafaeli Daudi.
Na
Wewe nimeona upo kwenye sare pia. Wewe ni mwanakwaya?
Mimi ni mwanakwaya.
Kwaya kutoka wapi?
Anzac Anglican.
Anglican. Ndio. Nataka tumzungumzie kidogo dada Beatrice. Unamzungumziaje dada Beatrice anaaga leo familia yake kwenda kwa mumewe?
Kwa kweli huyu binti ameheshimisha familia yake na imekuwa mfano sasa kwa mabinti wengine ambao sasa wanamwangalia. Kwa hiyo imekuwa kioo. Kwa hiyo ningeshauri hata mabinti wanaomuona na ambao wana kama marafiki basi waige mfano kutoka kwake.
Kama Utamaliza au nijumuike kidogo?
Kama kawaida. Hamna bigi, unamaliza peke yako.
Kama kawa nyie wazamiaji, Asemeni tu kweli.
Ndio.
Uona kawa Katandala umekuja kufanya nini?
Mimi nakaa Katandala. Nimekuja kula.
Na wewe?
Katandala.
Wambea oye, mimi sio mbea ila sherehe pambe. Unaitwa nani kwanza?
Mimi mwenyekiti wa mtaa Bwawani B.
Ah, wewe ndio mama mwenyekiti.
Eh, Bwawani B.
Kwa hiyo kiti kikipotea wewe ndio unaweza ukakitafuta.
Wala usijali baba.
Asante sana. Pengine unamzungumziaje Beatrice?
Binti mwema, binti mzuri, ametufurahisha si wazazi tu. Sherehe pambe oye.
Wewe. Ila mimi naombea. Bana, mimi niwaambia lazima nimkuta, alafu pia niongee naye mawili matatu kuhusiana na sherehe yake. Hongera kwanza.
Nashukuru.
Pengine kuna Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi hajajua we ni nani, unaitwa nani, majina yako kiujumla.
Aha, mimi hapa naitwa Beatrice George Mkumbwa.
Okay. Sasa mimi nilikuwa namfahamu kwa jina la Beatrice Mkumbwa. Kumbe naitwa kuna George pale katikati. Eh bana, mimi nikupongeze, nimeona leo ni siku ambayo unaaga wazazi wako, ndugu na jamaa kuelekea kwa mme wako. Pengine unawaambia nini mabinti ambao wanakutazama sasa hivi na hawafikirii kabisa jambo kama uliolifanya wewe?
Aha. Nawashauri tu kwamba wanatakiwa tu wawe labda na maono hayo kwamba wasiishi tu peke yao, waishi na wenza wao. Mungu awasaidie kwa wakati sahihi. Basi hivyo.
Watu wengi wamekuja kusapoti hapa, hasa wanakwaya zaidi ya 5 nimeziona hapa. Ehe, sasa unaelekea kwa mme wako, pengine kuhusiana na kwaya itakuwaje hapa? Kuna kutengana au inakuwaje?
Kwaya ni lazima, mimi ni mwimbaji.
Kwani maisha ni hapa hapa?
Kuimba. Mungu atakapotupangia tunaweza tukaishi hapa, tukaishi popote.
Okay.
Yeah.
Waambie ndugu na jamaa waliokuja kukusupport kitu chochote ambacho tunaona ni sahihi kwako.
Jamani, tunasema tu Mungu awabariki, tunashukuru sana sana sana. Mungu awabariki mno kwa ajili ya muda waliotoa na vitu walivyotoa. Hivyo hatuna cha kusema ila Mungu tu awabariki.
Asante sana. Mazwi pia wanakupenda, waambie kitu pia.
Wanafunzi wenzangu wa Mazwi, jamani, nawashukuru, nawapenda. Mwa.
Mwa. Bye.